Kila mwanadamu aliyeko duniani au kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke amelibeba kusudi la Mungu, wala hayupo duniani kwa sababu ya matakwa yake yeye mwenyewe, wala hayupo duniani kwa sababu imempendeza kuwepo duniani kama maua. Lengo la Mungu kusema kwamba na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu au afanane nasi, alihitaji apatikane wa kuweza kumwinua hapa duniani. Alihitaji apatikane yeye atakayemwimbia, yeye ambaye atamtukuza kwa kila namna. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo utasikia kuna mwimbaji, ndio maana leo utasikia kuna mhubiri, ndio maana leo utasikia kuna mchungaji, ndio maana leo utasikia kuna nani. Kila mmoja liko kusudi ambalo limewekezwa ndani yake, na kupitia lile kusudi Mungu anahitaji amtumie. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini mimi niko duniani? Lakini kwa nini mimi wakati huu bado naishi? Wangapi ambao wameshaondoka? Hivi kwamba mimi nilikuwa handsome kwa zidi wao? Hivi kwamba mimi nilikuwa ni beautiful kwa zidi wao? Mimi nina mali nyingi kwa zidi wao? Wakati ambao una neema, wakati ambao una kibali cha kuwepo hapa duniani, au siku ambazo unazo wewe hapa duniani, ni siku ambazo wewe unatakiwa kutekeleza kusudi la Mungu ndani yako. Kwa sababu mwanadamu amepewa siku chache za kuwepo duniani, na zile siku zikisha kuondoka au zikiisha, lazima mwanadamu aondoke, na kila ulichokipanda lazima uelekee kuvuna. Muda ambao unaishi leo ni muda wa kutimiza kusudi la Mungu. Muda ambao unaishi leo ni muda wa kuifanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi unapitia wakati gani, lakini ule wakati unaweza ukawa ni daraja la wewe kuvuka. Mwanafunzi hawezi akapata zawadi, akapewa zawadi na mwalimu kwamba amefaulu kama hajapita kwenye mitihani. Maisha unayoyaishi, changamoto unazozipitia leo ni masomo au ni elimu, au niseme kwamba upo darasani unajifunza. Ila mitihani unayokutana nayo sasa ndiyo haya makwazo na majaribu unayokumbana nayo. Wewe nawe hapo unapaswa ufaulu. Maisha ya mwili sio sawa na maisha ya roho. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema vita vyetu vi katika roho, na lazima mitihani yetu tukutane nayo katika roho. Lakini utajuaje kama huu mtihani umekuja katika roho na napaswa kushinda katika roho? Ni jambo gani ambalo limesababisha kwamba watu wengi waondoke kwenye kusudi la Mungu? Hilo ndio tunahitaji kulijua leo. Watu wengi tumejikuta tupo kanisani, watu wengi tumejikuta tunaimba, watu wengi tumejikuta wakati mwingine tunahubiri, watu wengi tumejikuta hata tunahudumu, lakini hatuko kwenye kusudi la Mungu. Huko Mungu alikokutoa, yaani wewe kupata neema kutoka kule. Bwana asifiwe sana. Ngoja nitoe mfano. Ukiwaona hawa wazee wanapendeza hivi, wakikwambia walikotoka wameacha mataputapu mengi sana, na hapa walipo hawakujileta wala hawakuja bure. Kuna wakati wewe unatakiwa ujiulize kwamba mimi kwa nini niko hapa? Mungu amenitia nini? Na kama ni uimbaji, je, unaimba katika roho na kweli? Kama ni kuhubiri, je, unahubiri katika roho na kweli? Usije ukaniambia Nehemia acha kuiba wakati wewe mwenyewe unaruka fensi.
Una nia ya kuniokoa. Bwana asifiwe sana. Na kama ukitumika, wewe umetumika kama daraja, mimi nitaondoka, utabaki. Jua kuna watu wengi ambao watakuwa madaraja ya watu wengine. Yaani wengine watarithi mbingu, halafu wale waliotengeneza njia watabaki wanakula mavumbi. Kwa nini? Neno kusimama katika roho na kweli. Ni jambo gani ambalo limesababisha watu waondoke kwenye kusudi? Nimesema natamani nitumie muda mchache sana, lakini unielewe. Bwana asifiwe sana. Naomba msomaji anipatie Isaya. Isaya sura 5 mstari wa 18 mpaka 19. Alafu mwingine ataniandalia Yeremia 19, Yeremia 2:19 hadi 20. Kama msomaji yupo, naomba apate microphone. Tuendelee. Isaya sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 19.
Biblia inatueleza kwamba ole wao wanaovuta uovu kwa kamba, na kwamba kuna watu ambao hata leo hawawezi kulikaribia shauri la mtakatifu, hawawezi kumkaribia Mungu tena. Wamesahau Mungu anahitaji nini katika maisha yao, ijapokuwa tayari wamekwisha kuijua neema ya Kristo, ijapokuwa tayari wamekwisha kuijua neema ya wokovu, lakini maisha ya dhambi bado ni ya kwao. Tamaa ya miili yao bado inawasumbua. Hawataki kumtaka Roho Mtakatifu awasaidie kupambanua ni jambo gani ambalo wanapaswa kulitenda, ni jambo gani ambalo wanapaswa kuliacha, ili wa kwamba waishi maisha ya utakatifu. Yesu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine hata tunapokuwa tukiomba hatuwezi kujibiwa, hatuwezi kupata majibu ya mahitaji yetu, kwa sababu upo ukuta unaotutenga sisi na Mungu. Maisha yetu tumeyafarakanisha na Mungu. Mungu hawezi kutusikia tena. Yawezekana kila jambo naliona kwamba ni kawaida, hata nikifanya leo ni kawaida, au kesho nitatubu. Lakini sasa ilo dhambi ya mazoea, Waswahili wanasema kwamba haba na haba hujaza nini? Hujaza nini? Kile kidogo kidogo unachokidharau leo lazima kitakuja kikuangamize. Njiti ya kiberiti inaweza ikawa ni moja na ni ndogo, lakini itaangamiza msitu mkubwa sana. Wakati mwingine unakuwepo hata madhabahuni unahudumu, lakini kuacha uovu hutaki. Bwana hawezi akakuacha ukae. Bwana hawezi akakuacha uendelee kuwapo mahali hapo alipokuweka, kwa sababu umekosa kujua kusudi lako. Anakuondoa. Bwana asifiwe sana. Wakati Sauli ameambiwa kwamba nenda kawaangamize Waamaleki, akafanya vile alivyokusudia yeye moyoni mwake kuweza kuisikiliza sauti ya Mungu. Mungu alichokifanya alisema, sasa huyu nimemweka hapa juu, bado hataki kunielewa, nasukumia mbali, nenda na maji. Unapokuwapo kanisani unatakiwa ujiulize, kwa nini nipo kanisani? Usikubali kuingia na kutoka kanisani. Usikubali kuwa kama mtembeaji kanisani. Kagua ni huduma gani ambayo Mungu amekupa mtumikie kwayo. Lakini je, hata katika utumishi wako unatumika kwa namna gani? Kuna mwingine hata kama akitumika, anatumika huku amejawa na manunguniko, anatumika kitoka, lakini ni mwepesi wa kusengenya watumishi wenzake, ni mwepesi wa kudhihaka huduma.
Lini utamwona Mungu? Naomba nipatie Yeremia hiyo. Lini utakapomwona Mungu? Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna ambacho kinatuzuilia baraka wanadamu kama dhambi. Yeremia sura ya 2 19 mpaka 20.
Yeremia sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, uovu wako wewe mwenyewe utakurudi,
Uovu wako wewe mwenyewe, yale unayoyafanya leo, hayo ndiyo matokeo yako ya kesho atakayokurudia.
maasi yako yatakulipia.
Ndiyo.
Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa rohoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema, mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na ncha ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uovu wako wewe utakurudia, maasi yako wewe yatakulipia. Lakini baadaye anasema kwamba kwa sababu umekataa kunihofu na umekataa kutumikia, anamalizia anasema kwa sababu ya ukahaba wako. Aidha wakati mwingine kwa sababu ya kiburi cha uzima ukaona kwamba tayari wewe uko vizuri. Isaya anasema umeniasi, na hatimaye wewe wasema kwamba hakuna mwingine kama wewe, uko vizuri, nitakuangamiza, nitakuangamiza. Dhambi imekuwa ndiyo chanzo cha mateso kwa watu. Wengine wamefungwa na magonjwa, lakini wengine wamekosa kuziona hata baraka zao. Wakati mwingine unaweza ukashangaa ukasikia kwamba yule fulani hawezi kuolewa au hawezi kuoa, yule fulani hawezi kuzaa, lakini chanzo ni nini? Wengine walitenda dhambi wakakosa hata kutubu, lakini roho ya mashitaka mwovu akaisimamisha, ile roho ya mashitaka haiwezi kumwachilia na hawezi kupata jibu la maisha yake. Ni kwa sababu alijifarakanisha na Mungu. Wakati mwingine unaweza ukajihesabia kwamba uko vizuri, lakini kuna kadosari kamoja hujawahi kukafuta, umekaacha tu. Wakati mwingine kuna dhambi unazifanya kwa siri, kuna dhambi zingine wakati mwingine unahitaji uzinene, umwaibishe Ibilisi. Wewe uliza sasa hivi kwa siri siri, mfuate mchungaji mwizi, hivi mara yako ya mwisho kufuatwa na muumini kwamba amekosea kwa dhambi ya uzinzi ilikuwa mwaka gani? Si huyo hapo, muulize. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna dhambi zingine unahitaji utubu, na kuna wakati mwingine hata ukiingia kwenye maombi unaomba, lakini unasikia hatia ndani kana kukumbusha jana uliiba kamgebuka. Wakati mwingine unahisi kuwa ni hali ya kawaida. Mpendwa, hicho hicho kidogo kinaweza kikakukosesha mbingu. Elewa kwamba nyakati zote tunahitaji kukaa katika hali ya utakatifu na katika hali ya kujitakasa. Leo hata wengine kutumika ni mpaka ngumi zipigwe, kelele, mchungaji anaongea mpaka sauti inakauka. Ukimwambia mtu kuomba hataki, Alafu kesho na kesho kutwa ukipatwa na shida, nitampigia mchungaji. Mchungaji ana mbingu ya kukupeleka wewe. Mchungaji ni daraja la wewe kuiona mbingu. Mchungaji anakuvusha. Mchungaji anakupa njia ya wewe kuona ufalme wa Mungu. Mchungaji ana mbingu, anakupa maarifa ya kumtafuta Mungu. Ila sipokuwa kwa masisi, akili zetu haziwezi kupambanua kipi tunachokifundishwa. Wakati mwingine wengine wanaishi, wanaingia kwenye ibada, kuingia na kutoka, lakini kama hali ya desturi. Anajua tu Jumapili nitaondoka nienda kanisani. Anajua tu siku fulani nitaenda kanisani. Sikiliza, hakuna Mkristo pabila maombi. Una nguvu gani? Una nguvu gani? Wakati mwingine hata maadui wamepata nafasi katika maisha yako. Ndio maana wengine utakuta analalamika, mimi kila nikipata hela sioni zinakokwenda. Mimi kila nikipata hela magonjwa yanainuka. Ni njia gani ambazo umezitengeneza kwa ajili ya kufunga yale mambo? Unamaliza mpaka mwaka mzima hata kufunga masaa 12 huwezi. Maombi ya siku 40 unakimbia. Hata maombi binafsi unakimbia. Unategemea wewe utawasiliana na nani? Bwana asifiwe sana. Kwa nini unapata pesa ya kuweka vocha?
Kwa nini upate shilingi 500 au 1000 ya kuweka vocha? Si kwa sababu ya mawasiliano? Je, kama unapata hiyo vocha kwa sababu ya mawasiliano, ni muda gani ambao umeutenga kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu? Ni muda gani ambao umetenga kumuuliza Mungu kusudi lake kwako? Ni muda gani umetenga kwa ajili ya kumuuliza Mungu ni yapi aliyokusudia wewe uyatende ukiwa hapa duniani? Usione watumishi wakati mwingine wanatumika wanakosa mpaka nafasi ya kufanya ya kwao, ni kwa sababu wamebeba mizigo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haukuletwa tu hapa duniani uwe kama maua saa sita. Hapana. Mungu anahitaji umtumikie. Nataka nimalize. Nataka nimalize.
Ni mambo gani ambayo yatajidhihirisha kwa wale ambao watakuwa wakimtumikia Mungu katika hali ya utakatifu? Ndiyo. Wa 13 mpaka 16.
Isaya 65 mstari wa 13 hadi 16. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi,
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi,
tazama watumishi wangu wanakula,
tazama watumishi wangu wanakula,
bali ninyi mtaona njaa.
bali ninyi mtaona njaa.
Tazama watumishi wangu watafurahi.
Ndiyo.
Tarudia. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa.
Naam.
Tazama watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika. Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo. Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu, nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu. Bwana wangu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine. Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakayeapa duniani ataapa kwa jina la Mungu la kweli. Kwa kuwa taabu ya kwanza imesahauliwa, na kwa kuwa imefichwa machoni pangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba watumishi wangu watakula, lakini ninyi mtaona njaa.
Wakati huo Mungu alikuwa akizungumza na Isaya, watumishi wake watakula hawatopungukiwa, ila hao wengine wataona njaa, watafurahi. Na atakayejibarikia duniani na mbinguni amejibarikia. Ni watu gani hao ambao hawatoweza kuiona furaha, lakini wataona njaa? Ni hawa ambao wamekataa kuenenda katika sheria ya Mungu. Wanaijua kweli, tena wameisikia vema, ila hawataki kuenenda katika hiyo kweli. Itakuwa lazima kwao kuona njaa. Wakati ukifika, itakuwa halali kwao kuona njaa. Watakuwa ni wenye kufadhaika, watakuwa ni wenye huzuni. Anasema kwamba katika ambao watakuwa wakifurahi pamoja naye, maana tabu ile ya kwanza imesahaulika. Kwa hiyo kuna wakati ambao wale wananenda katika kweli, wakati ule ukifika watasahau tabu zote za duniani, kama alivyosema atakayejibarikia duniani na mbinguni amejibarikia. Na ili ujibarikie duniani lazima uenende katika kweli, lazima ujue kweli ya Kristo, ujue ya kupasayo kutenda. Tunahitaji kupata maarifa, lakini tutayapata wapi maarifa kama tusiposogea mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Utayapataje maarifa ikiwa hata kwenye ibada unaonekana Jumapili tu? Yaani mwezi mzima unaweza ukafutika, hata siku ya Jumatano hujaja kwenye mafundisho. Utapata wapi maarifa hayo? Wakati huu nimesimama, huna hata nafasi ya kuuliza swali, hauna. Pale ambapo hujaelewa hauna. Ila wakati mwingine unalazimika kuandika ili uje Jumatano, na Jumatano hiyo unasema niko busy. Kila jambo tulilonalo leo lina wakati na mwisho wake. Lakini kitu cha kwanza katika maisha yetu tunatakiwa kuzingatia neno wokovu. Tuzingatie neno utakatifu katika maisha yetu sisi. Kama ni pesa tafuta, kama ni chakula tafuta, lakini isiwe sababu ya wewe kumsahau Mungu. Bwana asifiwe sana. Hey. Sasa itafika hatua mpaka tutaanza kuwatesa wachungaji na watumishi hata saa 8 za usiku. Baba, kuna kitu tunakisikia kwenye bati, ni mjusi amepita tu. Kwa nini? Hatuna nguvu ya Mungu ndani yetu. Yaani tumekaa kama kopo na mfuniko, hamna kitu. Ni mtungi ulio mtupu, hauna gesi. Sasa wewe ukiwa ni mtu wa namna hiyo, je, parapanda ikipigwa utaisikiaje? Labda ufungiwe masikio ya antena ndio yapokee, lakini hauwezi kusikia kama una Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya maombi. Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya utumishi. Uwe tayari kuwa pamoja na Kristo. Hivyo vitu ndivyo utakapoviona, lakini sivyo utaishi maisha ya utupu, hauna kitu. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kuwa Wakristo walio hai. Yaani kuna mtu anaweza akawa ni Mkristo ila ni Mkristo mfu, amekufa hali anatembea. Lakini tunahitaji kuwa na Wakristo walio hai. Unakuwa na ujasiri wa Roho Mtakatifu ndani yako wakati wote, unaweza kusimama hata kuyanena maneno ya Mungu unaweza. Lakini tuwe shuhuda kila mahala tunapokanyaga.
Kila mahala tunapopita tuwe shuhuda hata kwa watu wengine, wapate kujifunza kwetu, waokoke kupitia mienendo yetu. Sasa sidhani kwamba wanaweza kaja kupata kozi ya umbea kwetu. Mataputapu mengi yatafutwa kwa Wakristo? Hapana. Tena wewe ukionekana mtu wa namna hiyo, ndio sawa na wale sema kwamba ni afadhali afungiwe jiwe akatupwe wapi? Hufai machoni pa Bwana. Lazima Mungu hawezi kukutazama hata kama ukimwomba Yesu. Anasema katika Isaya kwamba ameugeuza uso wake hata hataki kusikia, kwa sababu umejifarakanisha. Hakuna anayedai kwa haki, hakuna atetaye kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu tuyaweke katika misingi ya utakatifu. Amen. Mungu awabariki. Amen.